Haleluya. Haleluya. Amen. Pungiana mikono hata wale walio nyumbani. Punga mkono kwa ajili ya Bwana. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Yesu. Majina yangu mmeshasoma kwenye matangazo. Ninaitwa Mwinjilisti Sophie Willy Matingisa. Tuko pale Dar es Salaam, tunamsema Yesu kuwa ni Bwana. Haitoshi, tumekuwepo tena Mngeta na Kaguru. Tunataka tumseme Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa watu wote. Haleluya. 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 Barikiwe na Bwana. Nina mume mmoja na watoto watano na wajukuu 12. Piga kelele kwa Bwana. Lakini tutaendelea kuambizana, kwa Yesu hakuna mzee, kwa Yesu hakuna bibi, kwa Yesu wote ni vijana wa Injili. Ndio maana niko mbele yako nimseme Yesu. Haleluya. Haleluya. Kama wako wazee wako ndani, waambie watoke waje uwanjani wakutane na Yesu awabadilishe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nina mume mmoja, lakini mume wangu tamjua siku ya mwisho. Sema amen. Lazima nimtunze. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Basi tuende kwenye neno la Mungu la jioni ya leo. Jioni ya leo tunazo dakika chache, lakini Bwana analo neno kwa ajili yako. Tuende tukasome katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 11 mstari wa 28. Jina la Bwana libarikiwe. Mathayo 11 mstari wa 28 nitaanzia, halafu tutaambizana, tutaachana jioni hii ya leo. Biblia inasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Jina la Bwana libarikiwe. Mchungaji amekwisha kuomba. Hatukatai wito. Jioni ya leo unaitwa. Jioni ya leo anaitwa dada yule. Jioni ya leo anaitwa mama yule. Jioni ya leo anaitwa mzee yule. Jioni ya leo anaitwa mfanyi biashara yule. Biblia tumesoma inasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna asiyelemewa. Watu wako wamejaa taabu. Watu wako wamejaa kukata tamaa. Watu wako ambao wamepiga mahesabu mwaka mzima hawajapata majibu. Lakini nataka nikwambie, Yesu anawaita. Anasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Yesu anayo majibu kwako. Yesu anayo majibu jioni ya leo. Ndio maana anakuita uje kwake. Jioni ya leo anao msaada. Haleluya. Jioni ya leo Yesu anao msaada. Wewe uliyekata tamaa, wewe uliyekosa tumaini, wewe uliyevunjika moyo, umepanga havipangiki, umewaza haviwaziki, umetenda havitendeki, lakini Yesu anasema njoni kwangu ninyi mnaosumbuka na kulemewa, mtapata raha. Sema amen. Si wewe mwenyewe unaona raha tulio nayo? Wewe mwenyewe unaona raha tulio nayo. Tuna shida gani ndani ya Yesu? Ndani ya Yesu ni salama. Ndani ya Yesu ni ushindi. Ndani ya Yesu ni raha. Ndio maana hata jioni ya leo nami na ujasiri wa kukwambia Yesu anayo majibu ya maswali yako. Yesu jioni ya leo anakungojea uje kwake ili uweze kutua mizigo ulio nayo, uweze kutua matatizo ulio nayo. Anasema.
Nampenda Yesu sana, sema amen. Nampenda Yesu, alinitua mizigo. Nampenda Yesu, alinibadilisha. Nampenda Yesu, alinigeuza. Nilivyokuwa naona dunia hii ni tamu, kumbe nilikuwa naelekea kaburini. Lakini baadaye nilivyompata Yesu, nimekwambia mimi ni mama wa miaka mingi, lakini kwa Yesu ni salama, kwa Yesu ni uzima tele, kwa Yesu ni ushindi, kwa sababu nilimkimbilia yeye aliye na uzima, nilimkimbilia yeye ambaye nira yake ni nyepesi, nilimkimbilia yeye asiyeshindwa, nilimkimbilia yeye anayo majibu kwa ajili yako. Piga kelele! Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tumesoma Yesu anatuita, anasema tujifunze kwake. Yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yesu asiyemdharau mtu, Yesu asiyemdharau mtu, Yesu anayemheshimu kila mmoja. Anamheshimu mpika pombe, jioni ya leo anamwita. Anamheshimu mchawi, ndio maana jioni ya leo anamwita. Anataka aje kwake, aache kuanga, aache kutembea na nusu vinguo, aache kutembea uchi wenzake wamelala. Jioni ya leo Yesu anaita, maana ni usumbufu, maana ni tabu, maana ni mateso. Wakati mwingine hataki, analazimishwa kufanya, lakini Yesu jioni ya leo anasema atakupumzisha. Anasema atakupumzisha kwenda kilabuni. Anasema atakupumzisha kwenda kwenye uzinzi. Unajua wakati mwingine mtu hataki, lakini iko nguvu inayompelekesha. Unakuta anafanya, lakini alikuwa hataki kufanya. Analoga, alikuwa hataki kuloga. Anakunywa pombe, alikuwa hataki kunywa. Ndio maana mlevi yoyote ukimkuta anakunywa, anaanza kusikitika kwanza. Anasikitika, anaona haiwezekani, nifanyeje? Kuna nguvu inamsukuma. Unakuta amekunywa, ameenda naiona njia, wakati wa kurudi njia haionekani. Alikuwa anapita amekaa salama, atembea barabarani, anarudi njia haitoshi. Anaweza akasimama mahali popote akajisaidia, kazi za shetani. Lakini jioni ya leo anasema yuko mwanaume, yuko mwanaume nayemsema jioni ya leo, yuko mwanaume anayeweza kukupumzisha, yuko mwanamke anayeweza kukupa raha, ukapata raha nafsini mwako, ukatembea ukiwa na tumaini, ukatembea ukiwa salama kama mimi niliye salama. Ninakwambia yule mwanaume asiyeshindwa jambo lolote, ndio maana ametutuma kwako wewe mtu NAKABURU. Yesu anakuhitaji jioni ya leo. Yesu anakutamani jioni ya leo. Anasema njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Mzigo ulio nao umekuchosha, lakini jioni ya leo anasema njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa. Haleluya! Yesu alinibadilisha miaka 40 iliyopita, nikampata huyu mwanaume asiye na upendeleo, akanibadilisha. Nilivyokuwa naenda kwenye nyumba za muziki, akanigeuza nikaenda kwenye nyumba za ibada, nikaenda kumwabudu Bwana, yeye aliye salama, yeye aliye salama, yeye aliye salama. Kwa hiyo jioni ya leo anakuita na wewe, mzigo ulio nao imetosha jioni ya leo. Shida ulio nayo imetosha jioni ya leo. Kilio ulicho nacho imetosha jioni ya leo. Mateso ulio nayo yametosha jioni ya leo. Yesu anasema njoo kwangu. Yesu anakuita mwenye uzima, mwenye tumaini, mwenye majibu. Anayo majibu jioni ya leo. Unayosikia sauti hii, Yesu anaita, anasema njoni kwangu ninyi nyote. Hajaweka upendeleo. Hajasema wasomi ndo waje. Hajasema wafanyabiashara wakubwa wakubwa ndo waje kwangu. Hajasema sijui watu gani ndo waje. Anasema mnaosumbuka na mizigo nyote. Nimekwambia iko mizigo imewatesa watu. Ziko shida zimewatesa watu. Yako matatizo yamewatesa watu. Lakini ashukuriwe Yesu, ametutoa Dar es Salaam, Ametubeba, ametuleta tutangaze habari za huyu mwanaume. Wala una mtu mwingine anaweza akasema najua wokovu wale tu wachache wachache. Nani anakuambia wokovu wachache wachache? Yesu ana watu wale waliomkubali, ana watu wa kutosha. Watu wenyewe ndio kama sisi, tunamhubiri Yesu, tunamsema Yesu, anasema njoni kwangu ni nyote. Vipi vipi? Ninyi nyote mnaoteseka, mnaotaabika, magonjwa yamekutesa, unawaza sijui na mjomba aliugua ugonjwa huu, sijui mimi kama nitapona. Unasema bibi alikufa na ugonjwa huu, sijui kama nitapona. Umetembea una mawazo, umetembea huna raha, lakini jioni ya leo liko katika viwanja hivi. Jioni ya leo liko jibu katika viwanja hivi. Yesu anasema njoo kwangu, njoo kwangu. Yesu anatuhakikishia, alisema ninaenda kwa Baba kuandalia makao. Yaani ukiokoka unapata salama, ukiokoka unauishwa, ukiokoka unabadilishwa. Hata kama watu walikuona we umekuwa kibaka, hata kama watu walikuona we umekuwaje, umekuwa mchawi wa kijiji, lakini nataka nikwambie jioni ya leo yako majibu juu ya maisha yako. Jioni ya leo yako majibu juu ya maisha yako. Yesu anakuhitaji, Yesu anakuita, Yesu anakutaka jioni ya leo ya maisha yako. Kwa hiyo jioni ya leo njoo kwa Yesu. Wewe uliyekuwa nyumbani njoo. Wewe uliyekuwa umekata tamaa njoo. Jioni ya leo namsema mwanaume, namsema mwanaume, yeye asiyebadilika, yeye yule jana leo na hata milele, aliyenibadilisha mimi, huyo ninayemsema jioni ya leo anasema njoo kwangu, wewe unayesumbuka, wewe unaelemewa, wewe mwenye mizigo mizito, wamekutwisha mizigo, umekuwa mpika pombe, umekuwa mpika pombe, umeharibu ndoa za watu wengi, umeharibu vijana wengi, umeuza madawa ya kulevya, umeharibu watoto wengi. Huo ni mzigo umekusonga, lakini jioni ya leo Bwana anasema njoni kwangu. Yeye anasema njoni kwangu ninyi nyote. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Huaga nampenda Yesu. Alinibadilisha, aliniokoa, na kwa sababu nimeiona salama, nikasema nisikae kimya, lazima niwaambie watu wengine, yuko Yesu, yuko Yesu. Tulikuwa tunakumbuka kuzaliwa kwake siku tatu zilizopita. Mimi nawaambiaga watu wangepata shida wakati Yesu anazaliwa. Kati Yesu anazaliwa ndo alikuwa anakuja kupambana. Alikuwa anakuja kupambana na magumu. Alikuja kupambana na kuteswa. Alikuja kupambana na kutemewa mate. Lakini siku ya mwisho ile ya kushinda ndo watu wanahuzunika. Ile siku ndo ilikuwa ya kusherehekea, maana mwanaume ameshinda. Walivyomuua amemweka kaburini, siku ya tatu kainuka yu hai. Yeye ameshinda kifo na mauti, na yeye ndiye tunayemsema, yeye yu hai, yeye yu hai, yeye yu hai, ameshinda. Waga tunakumbuka tu Pasaka, tunakumbuka sio ndo anafufuka. Yesu alishafufuka miaka 2000 iliyopita na yu hai. Tunapotembea tunatembea vifua mbele. Hata hapa sina wasiwasi. Na watangazia wale wote walukaungo, wale wanaokatiza katika anga hili, nawaambia wakubali wampate Yesu. Wasiokubali kumpata Yesu, shida iko mbele yao. Shida iko mbele yao. Tunaye mwanaume, ndio maana tunasimama mbele yako vifua mbele. Yuko mwanaume anayesema fanya fujo uone. Yeye anasema fanya fujo uone. Siku moja pale nyumbani tukamkuta mbaba mmoja ana kinguo kidogo tu kipande, anatambaa pale chini. Tukamwambia umetoka wapi? Akatuambia tulikuwa safarini.
Mchawi huyo anasema tulikuwa safarini, tulipofika kwenye anga hili kanisani, chombo kilianza kuyumba. Nilivyowaambia wenzangu chombo kinayumba, wakatuambia usitupigie kelele, unataka wote tuzame. Wakanisukuma chini, chombo kile kikabinuka, mimi nikajikuta nimeangukia hapa. Natafuta waandishi wa habari waje wamchukue, haelewi mwanga. Wale wachawi nimekwambia wana shida, hawana raha, wanataabika, wenzao wamelala. Halafu mara nyingi nasema mchawi angekuwa bora, angeenda Marekani, kule niliendaga Marekani, akaleta hata vitu vya samani. Lakini mchawi anatuambia na wanga, hana faida. Anaenda sijui nyumba ya mtu anaingiaje, lakini hachukui hata pesa. Umasikini uko pale pale. Unamkuta mganga wa kienyeji kadhalika, ana kijumba kibanda, halafu anakuambia utatajirika, utafanyaje? Yeye hataki kutajirika, yeye hataki. Kwa hiyo ni uongo wa shetani. Nasemaga shetani ni muongo. Shetani ni muongo, amewatumikisha watu, amewatumikisha watu kwenye umalaya, amewatumikisha watu kwenye ulevi, amewatumikisha watu kwenye kuwanga. Kuwanga hakuna faida. Mganga wa kienyeji anakuambia kalete kuku, kalete kuku mweupe. Anabadilisha tu mahesabu, kuku tu mweupe, angesema hata kuku yoyote, ila kukuchanganya. Anakuambia kalete kuku mweupe, halafu uje hapa na fungu la nyanya, uje hapa na kitunguu. Mbona hasemi kalete matembele? Hasemi. Kwa hiyo imetosha kutapeliwa mtu anakaburu, imetosha kudanganywa. Yuko Yesu naye msema, anasema njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Yesu anataka kukupumzisha jioni ya leo. Yesu anataka kukutana na wewe. Yesu anataka kutibie jioni ya leo. Yeye anayo majibu ya maswali yako. Anaita njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Hajabadilika, ni yeye yule. Ndio maana ninamsema ya kwamba yuko mwanaume anayeweza kubadilisha waganga, anayeweza kubadilisha wachawi, anayeweza kubadilisha makahaba, anayeweza kubadilisha walevi. Anabadilisha watu wote, anabadilisha majambazi, anabadilisha vibaka. Yesu yuko mwanaume jioni ya leo, anakuita kubadilishe, anakuita kubadilishe katika viwanja hivi. Yuko mwenye kubadili maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati mwingine una shida, lakini una mashaka. Mtu leo akiugua anaanza kusema hivi, akikohoa mara mbili ana mashaka, ana shida, hana raha. Iko shida, umejikaza lakini yatosha. Iko shida. Taka nikwambie yuko Yesu. Yesu aliyetubadilisha sisi. Hatukuzaliwa tukiwa tumeokoka, lakini tulisikia watu wanasema yuko mwanaume, yuko mwanaume anayeweza kubadilisha. Siku moja nikiwa ninaenda kanisa langu zuri, lakini Yesu, nikaenda sehemu moja nikasema hebu ngoja nikawaangalie walokole, nikawaone walokole wanaliliaga nini. Nilivyoenda nilikuwa na shida zangu, nilikuwa na mizigo yangu, wakaniambia habari za Yesu, nikabadilika. Miaka yote nilikuwa nikiabudu, miaka yote nilikuwa na dini yangu nzuri, lakini sikuwa na wokovu ndani, sikuwa najua. Lakini nilivyokuja kuokoka siku ile, Yesu akanibadilisha. Baada ya kwenda kwenye mabaa, nikaingia kanisani nikamsifu Mungu. Baada ya kwenda kwenye vilabu, nikaenda kanisani nikamwabudu Mungu. Ndiyo mabadiliko ya Yesu yalivyo. Hata wewe jioni ya leo hujachelewa bado. Yesu anakuambia njoo kwangu, njoo kwangu. Wewe unayesumbuka, wewe unayetumikishwa, Wewe unayeteseka na mambo yako, Yesu anajua unateseka, ndio maana ameleta maneno haya. Anajua unateseka. Una nyumba nzuri lakini hailaliki. Una kitanda kizuri lakini unalala chini. Una chakula lakini huli. Anasema ni mizigo, mnasumbuka. Nira ya Yesu ni nyepesi. Ukija kwa Yesu unapokea badiliko. Ukija kwa Yesu unapokea uzima. Ukija kwa Yesu na uisha. Ninao rafiki zangu kule nyumbani, takwambia siku bado zipo, niliozaliwa pamoja na mimi, wakiniona wananikimbia. Wamepigwa na dhambi, dhambi imewatandika. Wakiniona wanaona kwamba sistahili kusimama nao, lakini tulizaliwa pamoja, tukakuwa pamoja. Shetani kawatesa, kawang'oa meno, hawana meno, hawawezi kula nyama, amewapofusha macho, hawasomi. Mimi umeniona hapa ninasoma bila mawani. Piga kelele, piga kelele. Ninasoma kwa Yesu. Nataka nikwambie, kwa Yesu ni raha Bwana. Kwa Yesu ni raha Bwana. Kwa Yesu hakuna shida. Nikaenda siku moja, mama mmoja ataka ajitoe aje anisalimie, wenzake wakamkamata wakasema, we humuoni sasa unaenda kwani mnafanana? Baadaye nikamuuliza, tukaonana, mbona hukuja kunisalimia? Kwa sababu hata nilivyovaa siku ile ningekuja, na wenzangu wakaniambia usiende kumchafua. Yesu alivyo mzuri. Yesu anatakasa, Yesu anaponya, Yesu anainua. Watu wanaposumbuka na mizigo wamefungiwa ndani, nataka nikutangazia hata mkutano huu, kama una mgonjwa, kama una shida yoyote, kama huzai, kama huna furaha yoyote, anaita jioni ya leo, anasema njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, njoo upumzishwe kwa Yesu. Njoo upumzishwe kwa Yesu. Yesu alishatupumzisha miaka mingapi iliyopita? Tumepumzika. Lakini Mungu ametutuma wanakwaya waliimba hapa, peleka habari njema. Ndio maana hatutulii. Ndio maana hatukai chini. Tuna kazi ya kuambia watu, huyu mwanaume tuliyempokea, huyu mwanaume aliyetubadilisha, huyu mwanaume aliyetupa neema, huyu mwanaume anayetuwezesha. Tuna kazi ya kwenda huko na huko. Tunatoka hapa tuende sehemu nyingine, tunatoka hapa tuende mbingu, tukitoka mbingu tunaenda sehemu nyingine. Tunamsema Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa watu wote, asiyebadilika, asiye na upendeleo, asiyechoka, asiyeshindwa. Tunaenda kumsema huyu Yesu, yeye anayeweza mambo yote. Huyo tutamsema, huyo tutamtangaza, huyo tutamtamka, huyo tutampigia kelele kwamba yeye ni wa wote. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Yeye ni wa wote. Yule mwanaume asiye na kubadilika, yeye anayewapenda wote, anasema njoni kwangu. Watu wamesumbuka, watu wameteseka, watu wameona kuishi, wengine wanatamka heri kufa kuliko kuishi. Hauwezi kufa kabla hujampata Yesu. Hauwezi kufa kabla hujaokoka. Tumeokoka, tunakwenda mbinguni. Tumeokoka, tunampenda Yesu. Hivi unavyotuona hivi, tunampenda Yesu, tumebarikiwa, tuna nguvu, tunaishi. Ndio maana jioni ya leo nakutangazia hata wewe, njoo kwa Yesu anakuita. Njoo kwa Yesu anakuita. Njoo kwangu. Njoo kwa Yesu anasema njoo kwangu. Unasumbuka na nini? Unateseka na nini? Magonjwa yamekutesa, shida zimekutesa, hupati kazi, ukilima huvuni, chochote unachokifanya kifanikiwi. Lakini jioni ya leo anasema njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa. Watu wamesumbuka, watu wamelemewa, watu wametisha mizigo mizito, Watu wanalaliwa usiku, wamelala, wachawi wanakuja wanawatesa, wao hawana habari. Lakini ukimpata Yesu, Biblia inasema utalala usingizi kama wa mtoto mchanga. Ndio maana sisi tumeingia katika kijiji hiki, hatuna mashaka, tunalala mpaka asubuhi. Na ninakwambia jaribu uone, utakutana na mkono wa Bwana. Ndio maana tunasema yuko mwanaume anayeweza kubadilisha hata jioni ya leo na kuita ubadilike kwa Yesu. Simama kwa miguu yako hapo ulipo. Leo tunasalimiana. Simama wewe uliyekaa. Simama wewe uliyekaa. Na wale waliosimama kule wako ndani ya nyumba, mimi huwaga naomba na nikiomba unajibiwa. Sogea.